Na mtazamaji wa BIENVETV, karibu sana katika wasaa mwingine ndani ya The Artist, ambapo leo tupo katika maeneo tofauti, ambapo nakuja kupiga story na jaba zangu wa ukweli katika siku ya leo ndani ya uwanja wa Yokohama. Kwa niaba yake Bella John, mimi ni Gustavo Abubakari Meki na nitapiga story na jamaa zangu wa ukweli, lakini pia kumbuka nyuma ya kamera yupo Kabaisa. Gustavo Abubakari Meki Mtalibani la kwangu jina, na ngoja nianze namna hii hapa.
BIENVETV.
Oye, inakuwaje?
Ah, fresh bro.
Oya vipi?
Poa.
Oya vipi?
Poa.
Tunaanzia right kwenda left. Tunaanza kushoto kwenda kulia. Brother, nani vile jina?
Yeah, kwa jina naitwa Moses Dancer.
Amorapa.
Yes, sir, naitwa Grass Dancer, Grass Boy, ukipenda unaniita Grade, jina maarufu Grass Boy, Grass Dancer, yes.
Eh bana, ili tufanye vizuri, mimi ngoja nikae katikati hapa. Nakaa kati hapa. Leo hii nakuja kuwaona mpo hapa. Kwa nini mmekuja hapa? Ilikoje kuweje hivi?
Yeah, always naweza nikasema kwamba mara nyingi tunaalikwa. Sisi ni kundi ambayo tunajiita The Afro Dancers Camp. Ni kundi ambayo inapatikana hapa kambini Nyarugusu, inafanya vizuri. Kwa hiyo sometime kwenye mamechi kama haya final tunaalikwa sana na tumeitwa hapa tufanye burudani, tuburudishe watu kabla ya mapumziko, na kwenye mapumziko pia tunafanya kazi na tunaingiza pesa. Kutupata sisi unatumia 200,000, ukikosa sana 150,000. Yes sir.
Okay, nafikiri mtazamaji wa BIENVETV umesikiliza kila ambacho kaka mkubwa ametoka kuzungumza kuhusiana na kila ambacho wao kama wao wanakifanya. Umesema Afro Dancer. Yeah.
Yeah, Afro Dancers Camp.
Afro Dancers Camp. Kama utakuwa na uhitaji katika sherehe mbalimbali basi utakuja kuungana nao, lakini pia umesikia bei zao kuanzia shilingi 200,000. Yes, lakini pia kwa mapunguzo ni kama 150,000 hivi. Yeah.
Yeah, nafikiri kutupata sisi tuna account yetu channel YouTube inaitwa The Afro Dancers Camp. Ukiandika hilo jina unaweza ukatupata pale. Pia always tunatafuta mdhamini, bado tungali chini sana, tunahitaji management. Kwa hiyo mashabiki, macho kwenu, tunakuomba mshabiki zidi kutufuatilia sana katika mtandao, tunaitwa The Afro Dancers Camp. Yeah. Ila zaidi sana hatuchezi mitaani kama michiriku, ila tunacheza kwa kualikwa, hatujipeleki bali tunaalikwa, tunatafutwa. Yeah.
Ni toka lini mlianza kundi hili hapa bro?
Nitoka mwezi wa kwanza
Mwezi wa kwanza mwaka gani?
tariki 20
Mwaka upi? Mwaka huu au mwaka jana?
mwaka huu.
Mwaka huu. Vipi tokea pale mmeanza mpaka sasa kuna changamoto zipi ambazo wewe kama wewe unaziona katika kazi hapa ya kudensi?
Kama changamoto, yani hatuna mdhamini na tunahitaji mdhamini, ndio changamoto zilizopo mwa Afro Dancer.
Brother, vipi kwa upande wako kuhusiana na swala zima la kudensi? Wewe kama wewe ili swala umelichukuliaje? Maana zipo kazi nyingi za kufanya.
Ya, swala la kudensi ni swala nzuri, ila ni kitu ambacho kinaniingizia kipato kidogo, japokuwa nilikuwa natembea mtaani angalia sina hata hela ya kula, lakini kidensi napata tele kidogo ya sabuni. Ila japokuwa kazi ziko nyingi, ila hii hapa ndo kazi ambayo naona inaendana na mimi, kudensi.
Vipi kwa sisi sote hapa wakati tumeanza mchakato au harakati za kuungana na kundi la Afro Music Dance Camp, vipi familia zetu walichukuliaje ili swala?
Yeah, naweza nikasema kwamba familia inachukulia sisi yani hatushikiki, lakini always walio wengi kwenye Afro Dancers tunasoma, tunasubiri mitihani, baadhi ya wengine wanafanya mitihani, lakini kucheza mziki sio kwamba eti hatushikiki, hatuheshimu wazazi, tunaheshimu wazazi wetu, na baadhi ya wazazi wetu wanaturuhusu tufanye mziki, lakini tusiwe na hali mbaya mbaya kama wizi, utapeli, ukosefu wa nidhamu. Yeah.
Ya bro, katika swala hili la kuingia katika group la Afro Dance Camp Music, wazazi wako kama wazazi wako walikushauriaje aidha walikusupportije katika swala hili?
Kama mimi hapa kipaji changu kilikuwa ku music, ku dance kwa katika Afro Dancer, na wazazi wangu walinisupport sana nianze dance. Labda nitaweza kutana na Diamond.
Ya, asante. Bro, inakuweje wewe? Sasa nafikiri majamaa wamesema. Vipi kwa upande wako na wewe?
Mimi kabisa kwa upande wangu mwanzo kabisa naanza mziki ulikuwa mzito kabisa, walikuwa wanakataa, sijui acha kucheza mziki, acha kucheza mziki hivi na hivi, lakini walipoanza kuona naanza leta ile kidogo kidogo nyumbani, wakaniruhusu niwe nacheza kwenye Afro Dancers.
Vipi?
Vipi mpaka sasa kipato chetu kwa sasa tangia pale tumeanza mpaka sasa kipato kipo vipi? Jamii imewapokeaje baada tu ya kuanza kuweka mambo yenu kwenye channel ya YouTube? Ninyi kama ninyi.
Kwanza niwashukuru wanajamii wote maana wametusapoti kuwa na channel YouTube, ndo wamependa zaidi kwa sababu ya kuona mambo yetu kupitia mtandao kiurahisi. Kwa sababu tunaweza tukasema yani tucheze mitaani hawezi wakatupokea. Kwa sababu gani? Mitaani tunaweza tukacheza watatusahau mapema, lakini walitushauria tuwe tunacheza tunaposti kwenye channel yetu, watu ambao wanatutafuta wanatuona kwenye channel yetu, na ndo hapo tunakubalika sana. Toka mwaka uliopita mpaka mwaka huu tunakubalika sana, na nizidi kuomba jamii izidi kutufuatilia. Maana mimi hapa naongea ni Grass Dancer, mimi ndo CEO wa kundi hili. Ukitaka kujiunga nione mimi. Yes sir.
Kwa upande wako vipi maendeleo za mafanikio yako vipi tangia umejiunga na kundi hapa la Afro Dancer?
Mimi tangia nimejiunga na kundi la Afro Dancer nimeona maendeleo yangu ishakuwa vizuri, mpaka nanunua nguo naona iko safi.
Ya vipi bro, kwa upande wako?
Mimi ni fresh maana sihangaiki sasa hivi. Kutoka mafashion fulani napata hela kwenye kudance kwangu kwenye kundi Afro Dancers napata hela. Kwa hiyo sihangaiki sana kivile.
Katika swala zima la kualikwa inakuwaje kwaje? Nafikiri kwamba mpo kama watu watatu hivi na kila mtu nafikiri ana maskani yake. Vipi mnapopata mwaliko mnawasilianaje kuhakikisha kwamba mnaenda kudensi siku hiyo na siku yenu inaenda vizuri, aidha ile show ambayo mmealikwa kwayo inakuwa njema zaidi?
Yani mara nyingi sana tunazidi yani tunaenda pale Youth Center tunastuana pale, yani kama tuna mishe wenzetu wanakutaniwaga pale, yani wanakaa pale wanatusubiri pale, na ndo wote tunakutana pale ya ndo tunaenda kwenye mazoezi aidha kwenye mwaliko. Yani Youth Center ndo chumba cha mazoezi yetu, kutupata pale, tumejiandikisha, tumesajilishwa pale, tunajulikana na ERC. Yani ni rahisi sana kupatikana pale Youth Center, tupo pale muda wote ule.
Katika kuelekea mwishoni kabisa, wakati mnaanza swala hili la kudance mkaelekea katika shirika la IRC, tangia mmeelekea IRC upande wa kitengo cha vijana, vipi kuna support yoyote za msaada wote ambao shirika kama shirika limewapa ninyi kama ninyi, au mpaka sasa mnafanya nguvu zenu na jitihada zenu ninyi kama ninyi?
Yes, si kwamba sisi kabisa. Huwa tunacheza kwa tukiangalia kama vile wanatuita, kuli wao wanatupatia ile kidogo, utakuta kidogo wanatupatia hata kila mtu shati shati shati. Tunachezea, tunacheza pale.
Ya vipi wewe?
Kama kwa mimi hapa ndo hivyo hivyo ambao mwenzangu amesema hapo, ambaye anazungumza hapa ni Amorapa. Yo ndo hivyo.
Ya, mimi niseme shirika kama shirika haijatusapoti kivile sana, yani tunajibeba sisi wenyewe. Kama tumevalia t-shirt hapa ni sisi wenyewe tumetafuta management tukaipata ikatuzawadia t-shirt, lakini mpaka sasa imetukimbia. Kwa hiyo ERC haijatusapoti sana, imetupatia tu chumba cha mazoezi, tunafanya mazoezi yetu, tukimaliza tunajikataa. Yani pale ni mazoezi tu, lakini kuhusu nguo, kuhusu kualikwa wapi, kwenda kupiga nje Kasulu, Kigoma, bado kabisa hamna msaada yoyote ule kutoka kwa IRC.
Mfano akija mtu akasema anataka awe manager as our support, swala hili ninyi kama ninyi mnalichukuliaje?
Sisi kama sisi wana Afro Dancers Camp na mimi kama Grass Dancer naweza nikasema kwamba sisi tutampokea, ila awe manager ambaye anatujali, ambaye kwanza atajali vifaa vya kundi, angalie jinsi gani ya kutusababishia tupate redio, tupate sehemu ya kupiga zoezi tofauti na Youth Center, maana msongamano pale, kundi nyingi zinaiba densi, zinapeleka maidia zetu za nani za ajabu ajabu wanaiba. Kwa hiyo tunaomba hifadhi, atununulie redio, t-shirt na kutusababishia kutoka nje tofauti na hapa kambini, tufanye mambo mazuri na kuangalia nini, kuangalia mandhari ya
Mwisho kabisa, ushauri wenu ni upi kwa jamii ambayo mnaifanyia kazi ya kudensi?
kuhusu jamii. Naomba jamii izidi kutupenda, maana mitaani sana tunatukanwa, sijui sisi yani tumejizaraulisha kwa jamii, sijui sisi hatusomagi, sijui sisi yani ni wakosa adabu, sijui uwezi. Kwa hiyo jamii izidi kutupenda, maana mambo yetu sisi tunafanya kwa kumshirikisha Mungu. Mungu ametusaidia tumefika Sehemu yani kama hii hapa mpaka tunakuwa tunahojiwa na watu kama hawa. Kwa hiyo jamii zidi kutufuatilia, tunapatikana YouTube pale Afro Dancers Camp tunaitwa sisi hapa. Kwa hiyo jamii tuzidi kupendana, muzidi kufuatilia mambo yetu, na hapo tutazidi kuandalia mambo mazuri, na natumaini kila wiki tukipata mdhamini tutakuwa tunaachia Afro 2 1. Yes sir. Na kuhusu wasanii, kama wewe sijui na ngoma yako unahitaji madansa, tuone sisi hapa Afro Dancers Camp, maana tumewakilisha kambi nzima. Kwa hiyo tunapatikana sana pale Youth Center, pale M ya kwanza pale kuna ka stage fulani pale kwa Chinese Boy. Kwa hiyo tunapatikana sana. Kwa hiyo kama wewe una muziki wako tufuatilie sana, tutakutimizia mambo yako. Kwa hiyo nashukuru sana kwa TV Bienve TV. Yes. Nashukuru sana, nashukuru sana mashabiki. Kwa hiyo macho hiyo kwetu, tutaandalia mambo mazuri. Kwa hiyo tutafute mtandaoni, so hapa makambini sijui kwenye michiriko hamna. Kwa hiyo mtutafute mtandaoni pale, tutawaandalia mambo mazuri. Tunashukuru sana.
Mtazamaji wa BIENVETV, mpaka hapa ndivyo nakamilisha kipindi cha The Artist. Kwa niaba yake Bella John Anet, niseme endelea kutufuatilia, tukutakie kila laheri na bye bye.